Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante. Pakistani ni miongoni mwa mataifa ambayo yamepitia dhahama ya kivita kwa muda mrefu sana, lakini pia ukija kuiangalia Ukraine imepitia vita ambayo ni ya hatari sana ndani ya muda mfupi sana na kupelekea uhaba wa kifedha ambao ulilifanya taifa hilo liweze kushindwa kusonga mbele kiuchumi, lakini pia na kupoteza nguvu moja kwa moja ya kivita ambayo mpaka sasa hivi imeifanya isisonge mbele katika dhahama ambayo inaikumba. Headline zilizoifanya Pakistan leo isogee katika news ambayo ninakusomea hapa ni kwamba waziri wake mkuu wa zamani ambaye anaitwa Imran Khan alizungumza na vyombo vya habari na kuvieleza namna ambavyo taifa lake linazidi kudidimia kiuchumi, kisiasa, lakini pia na kijamii, hata katika mahusiano ya kimataifa kutokana na kushindwa kwa taifa hilo kufanya malipo ya mikopo ambayo inalikumba taifa hilo. Chombo cha habari cha Times Now ndicho ambacho kiliweza kuripoti habari hizi ambazo nimekuletea. Mimi naitwa Mr. Mkanda, asante sana kwa kuisikiliza media hii hapa. Bye bye mpaka wakati mwingine kweli.